Mpaka ya sita. Yesu aliwatuma hao 12 na kuwapa maagizo haya: msiende kwa watu wa mataifa mengine, wala msiingie katika miji ya Wasamaria, ila nendeni kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo.
Basi asante. Hiyo naona kama Yesu pia ana swali hili linajengeka katika kauli kama hiyo ya Yesu na hiyo ya mama ambaye anaambiwa mtoto wake ni mbwa. Ni kweli kwamba katika Injili ya Mathayo kuna kauli mbili zinazokinzana. Kauli ya kwanza ya Yesu kabla ya ufufuko, kabla ya mateso na ufufuko, ni kwamba wafuasi wake wasiende kufundisha kwa mataifa mengine, manake kwa Wasamaria, kwa watu wa Foinike, manake Tiro na Sidoni ni Wafoinike wale. Wasiende nje ya mipaka ya Israeli proper. Manake alitaka waende kufundisha watu ambao wana misingi katika Uyahudi na sio watu wa madhehebu wenye misingi katika upagani, kwa sababu wapagani watamfanya Yesu kama miungu mingine, imani yao kama imani ya mapagani, kama wengine, kama walivyofanya pale huko walikowafanyia ilikuwa Iconium nafikiri, walifanyia wakina Paulo na Barnaba, wakawaletea ng'ombe wanawachinjia, miungu imekuja kwetu, Zeus na huyu ataitwa Hermes. Hiyo ndio imani ambayo Wayahudi hawawezi kupokea, kwa sababu Wayahudi walikuwa na Mungu mmoja tu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo wao wataelewa na watahoji, inakuwaje huyu anajiita mwana wa Mungu? Na wataenda kuangalia katika vitabu vyao, Agano la Kale, je, kuna mahali hii kitu imesemwa hivyo? Kwa hiyo wana mahali pa kuanzia na hawatapotoka sana, hawatamuona Yesu kama Mungu kwanza au Mungu wa pili. There's no such a thing for them. Kwa hiyo wataelewa mafundisho yake, na hata anapozungumzia ufalme wataelewa Daudi aliahidiwa hayo. Kwa hiyo ufalme wa Daudi na kiti cha Daudi walikuwa na kingoja. Wanaelewa nabii mkuu kutoka unabii wa Musa. Kwa hiyo wana misingi. Kwa hiyo Yesu alikataa kwenda kufundisha watu ambao hawana misingi, watu ambao wana kauli na uelewa tofauti wa miungu mingi. Kwa hiyo Yesu si kwamba amekataa kata kata kwamba Mungu ni kwa ajili ya Wayahudi tu. Hapana, ujumbe wake wa awali hautaeleweka. Alijali sana uelewa. Kabla hujaamini uelewe kiasi fulani. Na ndio maana tuna hatu wapi madaraja ya kiimani watu ambao hawana misingi. Huwezi kuwa katekista kama hujafundishwa sawa sawa. Huwezi kuwa shemasi mpaka uthibitishwe una imani sahihi, unaelewa unachofundishwa, na askofu atakuuliza umemaliza mafunzo? Ndio. Umeelewa ulichofundishwa? Ndio. Sasa tunakutuma ufundishe yaliyo sawa sahihi na uyafafanue kisahihi, uyashike hayo unayofundisha na uyatende yale ambayo unayofundisha. Yote hayo askofu atakuhoji na watu wasema ndio, ndio, na ole wako useme hapana. Siku saa hiyo hiyo unaambiwa toka. Kwa hiyo ni Yesu pia anatukumbusha kwamba Imani yetu sio imani blind iliyo blind iliyo sio kipofu, tunaamini tu twende. Hapana, imani ya Kikristo ni imani rational, ina misingi katika uelewa, hatuamini tu. Na kwa hiyo Wayahudi walikuwa na kazi ya kumchambua Yesu na maisha yake, na Yesu aliruhusu hayo, sio kwenda kuwafundisha wapagani ambao watamuona ni mmojawapo wa wachawi wakubwa. Yesu watu wa Sidoni ni wa Foinike, watu wa Sidoni, watu wa Tiro, watu wa kule kaskazini walikuwa na imani kubwa sana za wachawi, great witches. Walikuwa na imani sana za miungu ya baharini, miungu ya milimani, miti, mito, walikuwa nayo hiyo mingi. Yesu na walimlinganisha, wangemlinganisha na kati ya wale wachawi wakuu, na waliitwa watenda miujiza, miracle workers, walikuwa wengi. Mtu akitaka kufanya kitu spectacles. Yesu hakutaka hilo, alitaka Wayahudi. Kwa hiyo Injili na mahubiri yalienda hatua kwa hatua. Tusiende mno haraka, mambo ya haraka haraka yanaleta madhara yake. Hata tunapomfundisha mmoja, tunakutana mmoja, kabla ya kumsukumiza. Nilikuwa huko Mafia kama paroko miaka mingi iliyopita. Nilikuwa natayarisha watu wa ndoa na ubatizo na kipaimara. Nilikuwa na kazi mbili wakati ule, naenda Mafia huko kila wiki mara moja au mbili kwa ndege narudi, lakini kwa sababu nilikuwa na ofisi ya muhimu pale kwenye shirika, kwa hiyo namwachia katekista anawafundisha, anafuatilia, na tulikuwa na vigango 8. Kwa hiyo ninakuja na naenda kukagua huko na kupitia yale wanayo kama ni sahihi. Nilipoenda kimoja ambacho ni kama kilomita 20 hivi, wakaniambia wale mbona wameshafunga ndoa, wameshabatizwa na what? Wapi mbatizwa wapi? Wakasema kuna watu walikuwa wanabatiza huko njiani, wakawakuta wewe unahitaji ubatizo. Akasema ndio tunafanya mafundisho. Akasema leo nao wanawasumbua tu, bariki watu. Wakawabatiza, wakafunga ndoa kule kule barabarani. Nikasema subiri, kitu cha namna hiyo, hawa hawana misingi yoyote. Hizi ndoa na hii batizo hawajui wamefanya nini, ni watu gani? Naambiwa ni wale majehova mavitu gani hawa wenye fujo tu, sijui kwa nini wanavamia. Nikamwambia sasa, siku moja nimewakuta, nikamwambia kwa nini hamwendi kwa watu ambao hawajajiunga na kanisa kama wapagani huko? Mbona mkisikia ni kanisa Katoliki ndio mnakimbia huko, tumeshaingia huko, mnaharibu. Nyinyi ndio mnagawa kanisa la Yesu kabisa, nyinyi mna matatizo makubwa. Nilikasirika sana, lakini baada ya mwaka mmoja wale watu wamerudi, Father, kwa kweli tunasikia hatujapokea chochote. Ile ilikuwa kama mchezo tu. Mimi tunaomba turudie mafundisho yetu. Ilibidi kuwabatiza upya, kwa sababu ule sio ubatizo. Ilibidi tufunge ndoa ya halali na yenye cheti. Tukufunga ndoa kwa kweli. Ile ilikuwa sio, hauwezi kuelewa ni kitu gani wamefanya huko njiani, na wanajidai wamebatizwa na wanakuja kanisani wanaambia nyinyi hapana, sijui ni watu gani, leteni cheti. Hawana cheti. Tumebatizwa pale njiani na nani? Hawana. This kind of thing. Sasa Yesu hakutaka hilo. Tukitaka kupata wafuasi wa kweli na wa kudumu, tukae nao kama Yesu miaka 3. Yesu hakupata, anasema huyu ndio nimepata wengi sana. He didn't go for many, for hundreds and thousands of multitude. Hakuwa na interest, alitaka watu ambao ni wa uhakika, wanaoelewa wanachofanya, hata katika mateso wamwelewe, hata katika kukata tamaa wapitie hayo, wanakuwa sasa ni watu imara. Na kwa hiyo Hakutaka wafuasi wake waende Uyahudini, kwa sababu kwanza kuna mambo mawili, ile niliyosema awali, wangeenda kuwafundisha nini? Wangeenda kufundisha kama wale wa Samaria waliofundishwa na ule mama Msamaria kwamba Yesu ni mfalme, ni nabii, ni mwana wa Daudi. Sawa, hizo ni titles za Kiyahudi na kwa kweli sio mbali, lakini hawajajua, hata Yohane Mbatizaji hakujua kwamba Yesu alimuita mwana kondoo. Pengine alihisi, alishakuwa na Yohane alimuita Yesu mwana kondoo. Kwa kweli nadhani alihisi kwamba atakuja kufa kama sadaka Yohane. Lakini wengine walioishi kabla, sio kama Maria alipata shida sana. Mama Maria alipata shida sana kuona mwanaye anakufa, ambaye ameambiwa atakalia kiti cha Daudi baba yake na utawala wake ni wa milele. Sasa nakufaje tena? Alafu anaambiwa ana baba yake mbinguni, ni baba wa mbinguni, ndio baba yake, sio hapa duniani. Ule alijua, alimjua huyu mtoto sio wa kawaida na sio wa hapa duniani. Huyu ni more than anything. Yeye ni mtumishi tu, Ancilla Domini, ni mtumishi wa Mungu tu, lakini bosi ni huyu mtoto. Huyu mtoto ni tofauti. Na aliona matendo yote yalifanyika siku ya uzaliwa kwake, waliotoka wale mamajusi, wachungaji, malaika. Those surprised them and she kept, na aliweka moyoni. Sasa anakuja kukutana na kitu kilicho scandal, yani kilichomkwaza ni kifo cha mtoto huyu. Yote aliyofanya, hata kule Kana unaona anambia, anaenda anamwambia mwanaye huyu kwamba hawana divai. Because she perceived, unaona wake na mama aliona kuna kitu zaidi huyu mtoto, na akaenda akamwambia hawana divai mwanangu. Labda kwa kuwa nasemaga utani ule kwamba labda ndio walifilisi ile divai, lakini alimwendea yeye, sio wengine. And when she told him that, tena akawaambia wale watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. What kind of faith is that? Maria alikuwa na hilo perception kubwa sana. Sasa na Yesu akafanya kama mama alivyomwambia, chochote atakachowafanyia atakawaambia fanyeni. Wale watumishi wakasema yes, yes man. Na jamaa likaja likasema leteni ile mitungi mikubwa, akasema mapipa yale mrembe ile kubwa, jaza maji. Wakashangaa, what is this crazy fellow going to do? Jaza maji mpaka kwenye shingoni. Akaanza sasa chota. Unless you have faith, of course you will not uchote maji ukapeleke kwenye meza ya wakubwa. Lakini walichota wakaonja. Yeah. I say, wakapeleka mara moja. This is what Jesus is saying. We'll do more than that. Lakini hakuwaruhusu mitume kwenda kwa watu wasio na misingi, kwa sababu wangeishia kusema Yesu ni mtenda muujiza, ni Mungu mwingine. Wayahudi hawana Mungu wawili au watatu, ni mmoja tu. Na atakuja kufafanua kwamba yeye na uhusiano na Baba ukoje. Ni process. Kwa hiyo tutakisoma sasa sura ya 19. Shemasi, sura ya 19. Sorry, sura ya 28 aya ya 19.